Leo tutasoma kutoka kitabu cha Zaburi. Walio na Biblia za Kiswahili, kitabu kinaitwa Zaburi. Angalia kule kwa table of contents ikuonyeshe pali Zaburi iko. Walio na hizi Biblia iko ukurasa wa 589, 589. Alafu ufungue mlango wa 51, chapter 51. Walio na Biblia za Kizungu, fungua kitabu inaitwa Psalm. Iko katika Agano la Kale hapo katikati katikati. Psalm chapter 51. Zaburi 51. Aliye na Biblia ya Kizungu anaweza nisaidia nisome nayo kwanza.
Ile.
Haya. Nimechukua hii Biblia ili nisome introduction pekee. Kuna zaburi ambazo hizi zaburi ni nyimbo. Sawa? Nyimbo zilizoandikwa na watu tofauti. Na zaburi nyingi sana zimeandikwa na Daudi. Daudi mfalme alikuwa mwimbaji bora zaidi, eh? Mungu alikuwa ana inspire nyimbo takatifu. Ndio hizi zaburi sasa. Zaburi ni nyimbo, zaburi ni maombi. Sawa sawa. Zingine zinaandikwa hapa introduction. Nani aliandika, aliandika wakati upi? Na tunajua kwamba kila neno katika hili Biblia takatifu ni muhimu, litakufungulia kitu. Kwa hivyo unaposoma Biblia, tunakuomba usiignore chochote. Na unapoona chochote hata kikufanye uone haukielewi, usi dissolve, usijaribu kuifanya imaanishe kitu ambao wewe unataka imaanishe. Na hiyo ndio kitu ambao binadamu tunapenda kufanya. Neno takatifu la Mungu unalisoma vile liko. Unalisoma, unajaribu kuelewa huyu mwandishi alipoliandika anataka kukuonyesha nini? Anataka kukuonyesha nini? Kuna maneno mengi hapa ambayo hata wewe ukisomewa leo hayatakufurahisha. Lakini yakifika moyoni mwako unafanya nini? Unayakubali na unajaribu kuyaelewa. Ni katika maombi na katika kumtafuta Mungu ndio hili neno linazidi kufunguliwa katika macho yetu. Zaburi 51, Psalms chapter 51. Introduction yasoma hivi. To the chief musician, a psalm of David when Nathan the prophet went to him after he had gone in to Bathsheba. Yaani ni zaburi ambayo imeandikwa na huyu Daudi wakati alitenda dhambi ya kufanya uasherati na Bathsheba. Na imeandikwa nani aimbe? Mwimbaji chief musician. Chief musician ndio ataimba hii wimbo. Si mwimbaji yoyote tu aliandikiwa imbe hii wimbo. Chief musician. A psalm of David when Nathan the prophet went to him after he had gone into Bathsheba. Kabla walio na Biblia mnaweza soma, tutasoma kutoka mstari wa kwanza hadi 12. Nitawapa story hiyo hadithi kwa ufupi. Daudi alikuwa mfalme mkuu sana. Mungu alikuwa amemtoa kutoka kuchunga kondoo, akamuinua hadi akawa mfalme juu ya Israeli yote. Mungu alikuwa amepea huu ufalme kwa familia ya Saulo. Saulo akakosa kutii na kusikia maneno ya Mungu. Mungu akasema nitamtafuta mtu ambaye atafuata maneno yangu. Akamtafuta, akamtoa huyu Daudi. Daudi hata ile siku ambaye alienda kutafutwa, alienda ile nyumba na wakasema ule ambaye alikuwa mkubwa hiyo nyumba anaitwa Jesse. Jesse akaambiwa, niletee watoto wako, kuna ambaye amechaguliwa kuwa mfalme na Bwana. Hata Samueli aliyetumwa hakuwa anajua ni nani. Wakaleta wote wote. Of course alianza na firstborn. Watu ambao wanakaa warembo na nini. Mungu anawaambia Samueli, si huyo, si huyo, si huyo, hadi akamaliza wote. Akasema, ai, nimekuletea watoto wangu wote na umesema hakuna hapo.
Hakuna. Samueli akamuuliza, Bwana ameniambia uko na mtoto mwingine. Akasema, oh, kuna David. Daudi ako kule anachunga kondoo. Hata alikuwa amesahaulika. Hata alikuwa kule anachunga kondoo. Daudi akaletwa akinuka kama kondoo ambao ametoka kuchunga. Mchafu. Eh? Umejua amefanya ile kazi ya shamba. Hawa wameletwa wakiwa wasafi, wamevalishwa visafi. Daudi ameletwa kule ananuka kama kondoo. Mungu akaambia Samueli, ni nani?
Na huyo.
Huyo ndio mfalme wa Israeli, huyo ndio sasa nimechagua huyo. Na akamuinua. Hata katika kuinuliwa kwake, Saulo alijaribu mara si haba kumuua huyu Daudi. Mara si chache alijaribu kumuua huyu Daudi. Lakini hata Daudi alipopata nafasi, hata si mara moja si mara mbili, alipata nafasi ambazo angemuua huyu Saulo. Lakini Daudi alisema, mimi siwezi mgusa mfalme ambaye alichaguliwa na Mungu. Mungu ndiye anajua yule atafanyia mfalme wake hata wakati amemkataa. Alisema ambaye ananipigania ni nani? Ni Mungu. Na Mungu ndiye aliyempigania. Na Mungu ndiye aliyemweka katika hiyo throne. Amen. Lakini ikafika siku ambayo inasemekana sasa, utaisoma wakati wako katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 11 na 12. Samueli, Daudi alikuwa ametuma jeshi lake kwenda kupigana vita na watu wanaitwa Ammonite. Alafu wakati walikuwa wametuma kule vita, alikuwa anatembea kule kwenye hekalu yake kule juu, akamwona mwanamke mrembo sana, mwanamke mrembo sana akioga. Akamuita, akatuma servants wake waulize huyo mwanamke ni nani. Akaambiwa anaitwa Bathsheba, ni mke wa Uria, mke wa Uria yule Mhitite. Amen. Akamuita mke wa wenyewe, mke wa bwana wake ako wapi? Ako pale vita, ako pale vitani. Akamuita huyo mke wa wenyewe, akakuja kule kwenye hekalu yake, akafanya nini? Akalala naye mke wa wenyewe, akamtuma nyumbani baadaye. Baada ya muda huyo mke akamtuma, akamwambia nini? Akamwambia, bwana wangu, nina mimba. Daudi akapata, sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? Nataka uone kwamba hii dhambi ya kwanza alijikubali kutenda hii dhambi ya kwanza dhidi ya Bwana Mungu, lakini hii dhambi ya kwanza ikafungua njia kufanya dhambi zingine, kwa sababu wakati aligundua kwamba huyu mwanamke amepata mtoto, alifanya nini? Alimuita Uria kutoka kule kwenye wanapopigana vita, akamuita under the pretense anataka kupata ripoti nini inaendelea kule kwenye field. Uria akakuja akamuuliza, wewe kunaendeleaje kule? Kuko hivi, kuko hivi, kuko sawa. Haya basi. Akamwambia basi kabla urudi kule kwenye field, nenda nyumbani ukalale, urudi, alafu utarudi jeshi kesho. On. Asubuhi kuamka akaambiwa ati Uria alifanya nini? Uria hakwenda kwake, alilala nje ya hekalu hapo chini. Akamwita Uria akamwambia, haya, si nimekuita na nimekupea mimi kama mfalme wako, nimekupea the chance, go home rest with your wife, urudi kwenye jeshi. Uria akasema, sanduku la Mungu liko kule, tent ya Mungu iko kule, inalala kwenye tent. Mimi sasa mimi mwanajeshi wako mfalme, as long as you live, I am not going home to my wife. Siwezi enda nyumbani nilale kule, nikunywe chakula cha nyumbani, nilale na mke wangu na wanajeshi wenzangu wako kule wanapigana. Siendi. Waona Uria? Haya, Daudi akafanya nini sasa? Akajaribu kumlewesha huyu Uria. Akajaribu kumlewesha akisema akilewa ataenda nyumbani. Si mnaelewa kitu Daudi anajaribu kufanya hapo? Si mnaelewa? Mnaelewa kitu Daudi anajaribu kufanya hapo? Haya, Uria ameleweshwa. Uria amelewa. Asubuhi anaamka anaambia Uria alienda nyumbani. Hakuenda. Hata wakati ameleweshwa, Uria haendi nyumbani. Sasa akafanya nini basi? Amebaki na nini? Kwa sababu kitu kimebaki sasa ni agunduliwe, sivyo?
Agunduliwe kile kitendo ambacho alifanya. Kwa hivyo akamtuma Uria mwenyewe na barua kwa mkuu wa jeshi lake. Akampa Uria barua, kubeba barua ya kuamrisha kifo chake. Uria akaambiwa, basi naona you are a loyal servant, go back and fight. Peleka hii barua kwake Joab, mkuu wa jeshi. Uria amechukua barua, barua imeandikwa nini? Mweke huu Uria mahali ambapo atauliwa, mahali ambapo atauawa. Mweke huu Uria mahali ambapo atauawa katika, yani pahali vita viko vikali, na umwache. Hadi akaandika na umwache kule apigane na watu wakali. Na Joab akafanya vivyo hivyo, akamtuma messenger, akamtuma messenger kwake mfalme. Messenger akamwambia, oh, tulishindwa hii vita ya huku huku huku, watu wengi wakauliwa, na mmojawapo ambaye aliuliwa ni Uria. Akamwambia, usijali, usijali, wakati tunapigana tunaua na tunauliwa. Akaacha huyo mke alilie mume wake, akalia. Wakati wa kulia ulipoisha, akamchukua akawa mke wake. Ona hapo vile dhambi moja imempeleka hadi kutenda dhambi ya kuua. Alichukua tu dhambi moja ya kwanza akifikiri, ni leo tu nitalala na huyu mwanamke mrembo huyu. Ikawa sasa najaribu kuwa mlaghai. Kulaghai kwake kuliposhindwa, akawa muuaji. Na unaona sasa hivyo ndio dhambi inafanya kila mmoja wetu. Ndio maana kila mmoja wetu hapa tunafaa kujitahadhari na hata ile dhambi ndogo zaidi. Hata ile dhambi ndogo zaidi tunafaa kujitahadhari nayo. Kwa sababu wewe waweza fikiri, oh, nitatenda tu hivi kidogo nisimamie hapa. Lakini inafungua, inaendelea kufungua njia. Ni kama nimwage maji hapa chini hapa, niseme itabaki tu hapa, itaendelea tu, waelewa? Itafuata hiyo channel. Hivyo ndio dhambi inafanya. Ukikubali kidogo tu hivi ingie, inaendelea ikifuata mfuato wake hadi inamfumbisha Daudi. Daudi huyu ambaye amekuwa mfuasi wa Mungu huu muda wote, sasa amekuwa mlaghai, sasa amekuwa muuaji, hata hawezi ona, hadi akamchukua huyu mwanamke awe mke wake. Na tukaiona sasa katika hiyo 2 Samuel chapter 12, ndio sasa Mungu anamfumbua macho. Ndio tunaona Mungu hufanya haya maneno. Mungu kwa wale watu ambao ni wateule wake atawafumbua macho. Amesema wale wateule wake aliowachagua kutoka mwanzo wa dunia, hata wadanganywe na nini, hata dhambi iwapeleke vipi, yeye atahakikisha kwamba amewafumbua macho. Atahakikisha kwamba hakuna mmoja wao ambaye atapotea. Yeye ndo atahakikisha hivyo, na tunaiona hata kwa hii hadithi ya Daudi. Daudi alikuwa amepotoshwa na dhambi yake, ikampeleka hadi akawa muuaji. Lakini ambaye alihakikisha kwamba Daudi atarudi kwake ni nani? Ni Mungu Mwenyezi. Alifanya vipi? Alimtuma nabii wake ambaye anaitwa Nathan. Alimtuma nabii wake, akatuma neno lake kwake. Nathan akaenda kwake Daudi akamwambia, kulikuwa na watu wawili, mmoja ambaye ana pesa sana, mwingine alikuwa fukara. Huyu ambaye alikuwa na pesa, yule ambaye alikuwa rich, alikuwa na kondoo wengi sana. Huyu ambaye hakuwa na pesa, huyu fukara, alikuwa na kondoo mmoja mchanga. Huyu kondoo mchanga alikuwa kama mtoto kwake. Hii ni hadithi Nathan alienda kwake mfalme akamwambia. Alikuwa kama mtoto kwake. He mfalme. Yaani alienda ni kama anapeana ripoti kitu ambacho kimefanyika katika Israeli. Huyu ambaye alikuwa na kondoo alikuwa hata anampapasa hadi hata analala katika kitanda chake, anakula kutoka sahani yake. Alikuwa kama mmoja wa familia yake. Amen. Lakini huyu ambaye alikuwa pesa nyingi, huyu tajiri huyu, Alipopata mgeni hakutaka kuua hata kondoo wake mmoja, akaenda akachukua ule kondoo wa yule fukara. Daudi alifanya nini aliposikia hiyo hadithi? Yeye kama mfalme alisema huyo mtu lazima auawe, lazima auawe huyo mtu, huyo mtu lazima auawe, lazima auawe kwa ile kitendo ambacho amefanya. Ni kitendo ambacho si haki, na lazima atalipia huyo kondoo mara nne. Nabii akamwambia huyo mtu ni nani? Ni wewe, kwa sababu mimi Mungu Mwenyezi nimekupa kila kitu, nimeonyesha nguvu zangu kwako, nimekuinua hadi ukawa mfalme wa Israeli. Lakini na hata kama haingetosha bado ningekuongezea. Lakini katika hayo yote ukaamua kuchukua mke wa wenyewe, ukachukua mke wa Uria, na hadi ukafanya Uria auawe kutumia mkono wa maadui wa Israeli. Daudi alifanya nini aliposikia hayo maneno? Alilia, alilia akasema, nimetenda dhambi. Uria akamwambia, na haya maneno nataka uyasikie. Alisema, basi God has not counted this sin against you, let your heart be at peace. Mungu hajahesabu hii dhambi juu yako. Na ndipo Paulo anatueleza katika kitabu cha Warumi, kwa sababu unavyoona hii maneno, yule yeyote ambaye ana macho, yule yeyote ambaye ana macho anaweza kuona kwamba katika kumsamehe Daudi kutoka haya maneno, inaweza onekana kwamba number one, mtu wa number one ambaye hapendi haki ni Mungu mwenyewe, ni Mungu Mwenyezi, kwa sababu Daudi anafaa kuuawa. Daudi amemkosea Uria, Daudi amemkosea mke wa Uria, Daudi amekosea familia ya Uria. Halafu Mungu anasema nini? Hiyo dhambi nimeisamehe, hiyo dhambi hata sitaihesabu, hata sitaihesabu. Ni haki kweli? Ni haki kweli? Ni haki kweli? Si haki. Na ndio Paulo alisema Mungu hii katika hii alikuwa kuonyesha kwamba ana patience nyingi na watu wake, lakini alikuwa anangojea ule wakati ambapo hizi dhambi zote zitalipiwa. Mungu alikuwa ashaona kwamba hii imani ambayo Daudi ako nayo ni ile imani ambayo imewekwa na Roho wake, na katika kumsamehe, si ati hiyo dhambi ilitupiliwa tu chini ya kitanda. Mungu aliona katika Yesu Kristu kwamba hii dhambi itaadhibiwa katika yeye. Hivyo ndo Paulo anatueleza zile dhambi zote ambao watakatifu wa Mungu walisamehewa katika Agano la Kale, si ati Mungu alizisafisha kule chini tu. Alikuwa ameona kwamba hizi dhambi zote zitalipiwa katika damu ya mwana wangu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hakuna dhambi hata moja ambaye inaweza kutupiliwa chini tu. Hakuna jaji ambayo unaweza enda kusema huyu Hamisi ni muuaji, huyu Hamisi ni mbakaji, huyu Hamisi hufanya haya mambo yote, alafu useme sasa Hamisi basi aonewe huruma, hivyo tu, bila hata kulipia ile matendo ambayo amefanyia. Hiyo ni haki? Hiyo si haki. Lazima Hamisi alipie yale mambo ambayo amefanya. Na ndiyo Mungu anabeba hiyo adhabu yote ya Hamisi katika msalaba wa mwana wake. Amen. Wengi sana wanafunzwa kuhusu ati Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye huruma, Mungu atatuonea huruma. Na wanatumia hiyo maneno ili kuwa kama license ya kutenda dhambi.
Mkristo wafaa kuona kwamba ile huruma ambayo umepewa has been paid for, haijakuja free. Ile adhabu ambayo ilikuwa inakufaa, kwa sababu haki ya Mungu lazima isimame, lazima ionekane kwamba Mungu ni mtenda haki. Adhabu yako yote akaiweka kwa mwana wake wa pekee. Kama wewe ungeibeba hiyo adhabu, ingekupasa uibebe milele hadi milele. Lakini Mungu akamtuma mwana wake wa milele, yule ambaye aliibeba na akaienda akashuka kuzimu, akaamka siku ya tatu. Amen. Sasa yule yeyote ambaye ameungana na huyu Kristu, yote yashalipiwa na haongozwi na mwili wake, sasa anaongozwa na Roho wa Mungu. Amen.
Amen.
Tutasoma hii Zaburi 55 kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Ee Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako. Kumbuka kwamba hii Zaburi iliandikwa baada hiyo Nathan kutoka kule. Tayari Daudi ashaambiwa kwamba umesamehewa, na bado akaandika hii wimbo. Ee Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniombie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Huyu ni mtu anayetubu. Toba ndiyo ishara kuu ya ambaye ameokoka. Moyo wa toba ndiyo ishara kuu ya ambaye ameona kwamba ile huruma ambayo amepata imelipiwa na damu. Toba ndiyo ishara kuu ya kwamba umezaliwa upya. Hakuna yule ambaye anasema amezaliwa upya ambaye hana moyo wa toba, moyo ambayo unaangamia kwa sababu ya dhambi ambayo imetenda, moyo ambayo unateseka ndani kwa sababu ya dhambi inayotenda. Si moyo wa kujivunia kusema kwamba nishapata neema, basi ni kumaanisha naweza endelea katika dhambi zangu kwa sababu nina neema ya milele, nina neema ya milele. Huyo hajazaliwa upya. Yule ambaye amezaliwa upya anazungumza kama huyu. Ameona kwamba kile kitu ambacho amepata kutoka kwa Mungu ni kitu ambacho hakimfai. Hakimfai, ni neema ambayo imemzidi. Daudi aliambiwa amesamehewa. Alipomaliza kuambiwa hiyo, hakurejoice hata.
Kitu cha kwanza ni kwamba moyo wake unazidi kumlilia Mungu zaidi, unazidi kumlilia kwa sababu hiyo neema ambayo imempata inamshinda. Nimesamehewa aje mimi? Mimi muuaji, mimi mlaghai, mimi mwasherati, nimesamehewa aje mimi? Mimi ninafaa kuangamia mimi, na bado nimesamehewa. Yawezekanaje haya mambo? Inawezekanaje? Mimi kiumbe wa jehanamu, mimi nimeletwa kwake mbele yake Mungu. Inawezekanaje mambo haya? Moyo wa toba ndio ishara ya kuzaliwa upya. Tazama Daudi anavyozungumza. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Huyu Daudi anamuitisha Mungu nini? Tazama kitu ambacho anamuitisha. Anamuitisha neema, anamuitisha rehema kulingana na nini? Fadhili zake Mungu. Kulingana na nini? Wingi wa rehema zake. Kuna wengine ambao wanafunzwa kumuitisha Mungu kulingana na matendo yao. Kumbuka Daudi ameishi, Mungu hata alikuwa amemuita mtu ambaye ameishi kulingana na roho yangu Mungu mimi. Daudi hakuenda kwake Mungu akasema, Mungu nakuomba unirehemu kulingana na ile wakati nilikuamini hadi nikaenda kupigana na Goliati. Naomba unirehemu kulingana na vile nilikuamini na sikumguza mfalme wako Saulo. Naomba unirehemu kulingana na vile nimekutembea nikifuata amri zako maisha yangu yote. Na kuna wengine wanafunzwa kuzungumza mbele ya Mungu hivyo hivyo. Wanafunzwa eti unaweza pima matendo yako mazuri na yale maovu. Wanafunzwa eti matendo yako mazuri yakizidi yale maovu basi waenda mbinguni. Na yale maovu yakishinda hapo pengine, wewe ndio sasa utaenda jehanamu. Kwa hivyo kitu unafaa kufanya wewe kama binadamu ni ati ubalance. Hawajaona utakatifu wa Mungu aliye juu. Hawajaona kwamba hata dhambi moja haiambatani kabisa na yule ambaye yuko kule anasifiwa na makerubi na maserafi. Hawajaona utakatifu wa yule Bwana. Na ndiyo maana wanaweza kuzungumza katika njia hii ya kumtusi. Na ndiyo maana wanaweza kufikiria kwamba matendo yao yanatosha kutimiza utakatifu wa Mungu. Ndio maana utawapata wakitenda hata matendo maovu, lakini wanasema, oh, mimi huwa naomba mara 10 kwa siku, mimi huwa na bow down mbele ya Mungu, kwa hivyo atanisamehe hata ingawa mimi ni mwasherati, hata ingawa mimi ni mwizi katika kazi yangu, hata nirehemu kulingana na matendo yangu. Daudi ingawa alikuwa mtu shujaa sana, mtu hodari wa Mungu, alipotenda dhambi aliona ule utakatifu ambao ameukashifu, na akalia akasema, mimi naomba unirehemu kulingana na wingi wa rehema zako, kulingana tu na wingi wa rehema zako Mungu. Kama hungekuwa na rehema singekuitisha, lakini ni kwa sababu ninakutambua kama wewe ni Mungu wa rehema, na kuomba unisamehe kulingana na wingi wa rehema zako. Ambacho anatamania, ambacho ni tumaini lake, ni kwamba Mungu atamrehemu. Tumaini lake hata hajasema hata kitu chochote hapa kuhusu matendo yake mema. Haja kusema mimi ni hata ni mfalme, hata hajasema ufalme wake hapa. Amejileta chini ya Mungu, anionee huruma. Akipenda anionee huruma, asipopenda atanitupilia mbali na atakuwa haki.
Atakuwa haki katika kunitupilia mbali. Atakuwa haki katika kunitupilia mbali. Kwa hivyo mimi neema yangu, tumaini langu tu ni kwamba atanirehemu kulingana na rehema zake. Sikiza sasa, hajaribu kuosha yule uchafu ambaye ameiona ndani yake. Hajaribu kuisafisha. Anaikubali kwamba hii iko. Anaiona na anasema, Bwana, ninaona kuna uovu, kuna uchafu, kuna ubaya. Hautaweza kusamehewa, hautaweza kupata neema hadi uone ule uchafu ulio hapo na ukubali. Ukubali, uungame kama huyu Daudi. Anasema, ambaye ataniosha ni nani? Ni wewe Mungu wa rehema, ni wewe ndio utaniosha. Mimi nitajiosha vipi na mimi mchafu? Mimi mchafu nitajiosha vipi? Kwa hivyo wewe Mungu, kulingana na rehema zako, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Wewe ndio utaniosha Baba, wewe ndio utanitakasa. Mimi nimejiweka chini ya rehema yako, mimi nimejiweka chini ya neema yako. Anaungama, msikize katika mstari wa 3. Walio na Biblia tufuate tafadhali. Maana nimejua mimi makosa yangu, nimeyajua, nimeijua na nimekubali, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Haungami pekee ili apate neema. Haungami pekee ili apate rehema kutoka kwake Mungu. Anaungama ili kusema kwamba Mungu ni wa haki katika kunihukumu. Kuungama kwake is a confession of God's justice. Anasema Mungu, ukiamua kunihukumu, wewe ni wa haki. Ijulikane kwamba wewe ni wa haki unaponena. Anakubali. Hajaribu kudissolve, hajaribu kujitetea, hajaribu kujustify. Na tutaona hiyo ni shida kubwa ya dhambi katika maisha ya watu wengi sana, hata wale waliookolewa upya, waliozaliwa upya. Hata kwa wale waliozaliwa upya utagundua kwamba wanajaribu kujustify dhambi. Unajaribu kueleza dhambi, kwa nini, oh Mungu, kwa nini hii dhambi lazima niitende? You're trying to give reasons. Daudi hafanyi maneno kama hayo. Na utaona kwamba shida ya kujaribu kujustify dhambi kuna hatari nyingi sana, kwa sababu tulieleza hapa kwamba hii dhambi ina uwezo wa kukupofusha. Utapata kwamba unapokubali kutenda dhambi inakuwa rahisi kuitenda, inakuwa rahisi tena na tena kuitenda. Inafika mahali sasa hata kwamba hata nikikuja nihubiri hii Injili, moyo wako umekuwa baridi kabisa. Vitisho vya Mungu vinavyotoka hata ushtuki. Wewe ushajikausha moyo. Ushajikausha moyo, ushajieleza kwamba ni lazima nidanganye kazini, ni lazima nizini, ni lazima niwe natusi huyu msichana, otherwise atanizoea vibaya. Ushajipea masababu, visababu, visababu. Ushajipea visababu, visababu vikupee reasons why hii haki ya Mungu haikufai wewe. Na kuna wengine ambao hata haya mafunzo ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anavyokueleza wewe sasa hauko chini ya sheria, kwa sababu Yesu Kristo ametimiza sheria kwa wale wote ambao wamezaliwa upya.
Sasa sheria ya Mungu inakuwa haina maana kwao. Na sheria ya Mungu, Paulo pia ndio anasema ni sheria takatifu. Kazi yake ni kukuonyesha utakatifu wa Mungu. Kazi ya sheria ya Mungu ni kutafuta wale ambao hawatembei kulingana na njia zake na kuwa convict moyoni mwao kwamba wewe hutembei kulingana na utakatifu wa Mungu, na haki ni kwamba jehanamu. Hiyo ni haki. Sheria ya Mungu inakuonyesha hivyo. Sasa unaanza kudissolve sheria ya Mungu na kuambia basi, kama hii sheria ya Mungu hautembei along with it, basi hiyo ni kumaanisha if you are against God's holiness, chances are very high hujazaliwa upya. Unasikia sheria ya Mungu inasema usiibe, unasema mimi nimezaliwa upya, sasa hiyo sheria haina maana kwangu, mimi nimeokolewa, I am saved forever. Amen. Sheria ya Mungu inakuelekeza kuona utakatifu wa Mungu na inakuelekeza kuona vitisho vya Mungu dhidi ya wale ambao hawaambatani na hiyo sheria. Hiyo sheria ni sheria takatifu, si sheria ya kilaghai. Mungu anaposema usiibe, kuna kitu moyoni mwako ambayo inakubali kwamba hiyo ni sheria ya haki, mtu hafai kuiba. Ikikuja kule na sitaki tu limit, nikipeana mifano haimaanishi to limit our definitions ya dhambi hadi hapo tu. Kila kitu ambacho unakitenda ambacho hakiambatani na utakatifu wa Mungu, hata fikra mbaya tu, na kuambia kwanza, hata ile dhambi ambayo imejificha moyoni ndiyo mbaya zaidi kuliko ile dhambi ambayo inajionyesha. Sababu Mungu anasema kwamba yeye ako after the heart. Yeye ana target moyo wako. Hatarget. Unajua kwanza Yesu alisema hii, unajua hawa wafuasi wa Farisayo walikuwa wamegeuza hii sheria ya Mungu iwe ni kama ni kwa kitu ambayo ni kitu ya kuona tu, kitu ambayo ya kuona tu. Ndio maana sasa wakawa ile mambo sasa atikuwa na kwamba wanatembea na makanzu marefu marefu wakienda katika kufast, wanafast ile kila mtu ajue kwamba anafast. Katika kuomba, anakuja kuomba ili kila mtu ajue, oh, mimi ni mtu wa kuomba mimi. Yesu akawaambia huyo ashapata ile reward anatafuta, ashapata. Kwa sababu huyo hatafuti reward ya Mungu, anatafuta reward ya wanaume. Anataka watu waone kwamba oh, mimi ni mtu wa maombi, oh, mimi ni mtu wa kanisa, oh, mimi ni mtu huwa nafunga. Na utaona kuna dini nyingi sana zimepotoka katika hiyo njia ya Kifarisayo. Watu wanatenda mambo ya nje nje, mambo ya kuonekana, mambo ya kuambia watu, oh, mimi ni mtu wa dini, mimi naomba mara 7 kwa siku, mimi nina bow down mbele ya Mungu mara 20 kwa mwezi. Nitazame mimi mtu wa dini mimi. Lakini roho chafu, na anapenda hiyo uchafu. Hiyo roho chafu si ati inamhuzunisha. Hiyo roho chafu ni kitu anapenda. Yeye ni mlaghai. Yeye anatesa wengine. Yeye ni wa kutusi wengine. Na hiyo mambo yote haimletei hata huzuni kwa moyo. Haoni hata haja ya kupigana na hizo tabia. Yeye anasema, oh, mimi huwa naomba mara 7 kwa siku. Mimi huwa natembea nikirozari rozari hivi asubuhi hadi jioni. Mimi ni mtu wa Mungu mimi. Mambo ya kuonekana na binadamu, lakini roho chafu. Roho chafu. Na anasema yeye ni mtu wa Mungu. Kwa mtu wa Mungu kweli? Hakika ashapata reward yake. Hivyo ndo Mungu anasema. Huyu anatafuta reward kutoka kwa binadamu. Hakika binadamu washampea hiyo reward. Wamemuita shehe. Wamemuita, oh, huyu ndio ule mtu wa kwenda kumuuliza maswali huyu.
Lakini mbele ya Mungu, Mungu anamuona kama kinyesi. Tazama, tuko mstari wa 5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Nataka uone kwamba anaungama pekee, haungami dhambi yake pekee. Anaungama kwamba hali yake, maumbile yake ni ya kidhambi. Inasemekana katika Biblia kwamba kila binadamu alianguka katika Adamu. Na sasa kila mmoja wetu, maumbile yetu yana lean towards dhambi. Tunapenda kutenda dhambi. Tuko na love affair na dhambi sisi sote. Na yule ambaye anajaribu kujidanganya, anajidanganya. Utapata watu wengine, unajua kama Simoni Petro. Wale kwanza ambao wanajiamini ndio unapata sasa hata ndio wanaanguka zaidi. Simoni Petro alimwambia Yesu vipi? Alimwambia Yesu, Bwana, mimi nakupenda. Siwezi kukukana. Siwezi, hata kama ni kukufa, nitakufa na wewe. Yesu akamwambia, kabla hii usiku ishe, utanikana mara tatu. Akasema, mimi Bwana, mimi nikukane, mimi. Na utapata wengi wetu huwa wanajidanganya hivyo kulingana na dhambi. Mimi muongo, mimi nidanganye, mimi nizini, mimi nikuwe mwizi, mimi. Unajiamini. Na Bwana anakuambia vipi? Anakuambia wewe ni mwenye dhambi, hali yako ni ya kwenye dhambi, mapenzi yako ni ya kutenda dhambi. Huyu Daudi anapoungama haya, haungami ili kuonyesha ati sasa niko na excuse, kwa sababu kuna wengine wanatumia haya mafundisho kama excuse. Wanasema, oh God, it is in my nature to sin. Therefore when I sin, just excuse it. Wanielewa? Daudi anaisema kwamba angalia, nimetenda dhambi ya wewe dhidi ya wewe mtakatifu, na nilipojiangalia moyoni mwangu ninagundua kwamba hali yangu, maumbile yangu yanapenda dhambi. Kwa hivyo najichukia. I hate myself. I hate myself for this. Look at me, I am filthy. And I was born filthy. And I have a filthy nature. I cannot help myself. I love sin. Napenda dhambi sana mimi. Anaungama hayo ili kuonyesha kwamba amefika mahali kwamba hata anachukia maumbile yake mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni maumbile ambayo yanaambatana na njia za kidhambi. Kwa sababu huyu Simoni Petro, huyu ambaye alisema hata yeye mkana Yesu, alimkana Yesu hata na kumlaani, alimlaani Yesu. Kwa sababu ilifika wakati ilikuwa akisema yeye anaenda na Yesu atauawa pamoja na yeye. Akamkana Yesu mbele ya msichana mdogo, msichana mdogo mtumwa. Si ati hata ni jeshi alimshika, ni msichana mdogo alikuwa na serve chini chai ama ni nini. Akasema, wewe huko na huyu jamaa. Akasema, wewe msichana wewe, simjui huyu jamaa. Akamkana mara ngapi? Mara tatu. Na huyu ni yule ambaye alikuwa amejiamini kabisa, anasema mimi siwezi. Jitahadhari na kuongea hivyo. Jitahadhari na kuzungumza kwa njia ambayo haiambatani na neno la Mungu. Neno la Mungu limekuambia maumbile yako ni ya kidhambi. Jitazame na uone kwamba neno la Mungu linasema ukweli, linasema ukweli. Jitazame na uone ya kwamba huwezi kujiokoa. Jitazame na uone ya kwamba unahitaji kuokolewa. Sababu maumbile ya dhambi hayawezi kupigana na maumbile ya dhambi.
Amen. Tazama sasa anavyoungama kwamba yeye ni mchafu. Anasema nini? Tuko mstari wa 7. Unisafishe wewe Bwana, unisafishe. Mimi siwezi kujisafisha, wewe ndio utanisafisha Bwana. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Waona? Anasema wewe ukinisafisha nitakuwa safi. Wewe ukinisafisha nitakuwa mweupe kama theluji. Hata niwe na maumbile ya kidhambi vipi. Nakuambia damu ya Yesu ikipakwa katika roho yako, utagundua kwamba wewe ni safi kuliko hata vile ungewahi imagine. Roho Mtakatifu akichukua hiyo damu ya mwana wa Mungu, aipake katika roho yako, aipake katika moyo wako, utagundua ya kwamba una usafi ambao unapinduka hata ungewahi fika in a trillion trillion years. Ni neema, ni zawadi kutoka kwake Bwana. Na ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atachukua hii damu leo, aichukue hata sasa hivi, aipake kwa roho wa mtu sasa hivi tunavyozungumza. Na mtu hapa agundue kwamba amezaliwa upya, agundue ya kwamba amemwona huyu Yesu, agundue ya kwamba Mungu pekee ndiye anaweza kusafisha roho ya binadamu. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Mstari wa 9, usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Anamwambia Mungu asiangalie dhambi zake, azifute, apate njia ambazo atazifuta. Na hakika Mungu amepata njia ya kuvuta dhambi zako leo, na hajaificha. Amewekwa kwenye msalaba juu ya mlima, ili yeyote ambaye atatazama na aone na amini aokolewe. Yeyote leo ambaye atamtazama huyu Yesu, yeyote leo ambaye atatazama hii damu, yeyote leo ambaye atafunguliwa macho aone hii damu ya huyu Yesu, hakika utaona kwamba umeokolewa.
Amen.
Yeyote ambaye anasikiza hii Injili atagundua nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Huyu ameangalia roho yake, ameona shida si ati nilitenda dhambi jana, shida ni hii moyo, shida ni hii moyo wangu, huu moyo unaopenda dhambi, huu moyo ambao umeuzwa. Nahitaji moyo mpya, nahitaji moyo mpya. Mungu ameahidi watu wake mioyo mipya katika kitabu cha Yeremia na katika kitabu cha Ezekiel. Ameambia wateule wake Israeli, amewaambia nimewapea sheria zangu na nimeona ya kwamba hamwezi, hamnitaki, mmeshindwa. Kwa hivyo nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitawaacha nyinyi wateule wangu, nyinyi ambao nimewachagua mimi kama Bwana, kwa sababu mmeshindwa kunifuata. Anawaambia nitawapea moyo mpya.
I will give you a new heart. I will give you a new heart that desires to follow my ways. I will give you a new heart and you will delight in my ways. Utafurahia kutembea katika njia zangu. Daudi tunaona hapa hata yeye analia, anaangalia, anaona kwamba shida iko katika moyo wake, anahitaji moyo mpya. He needs a new heart. He needs to be born again. Hadi ufike hapo, hadi ugundue ya kwamba unahitaji moyo mpya, hauna sababu ya kufikiria kwamba umezaliwa upya, kwa sababu hadi ufike hapo ndio utamlilia Mungu wako akupe roho mpya, vile Daudi alivyolia hapa. Daudi alilia apewe moyo mpya. Alilia akasema, tazama huyu moyo wangu, moyo hadi unapenda uasherati. Yani anaangalia anasema, shida si ati nilitenda uasherati, shida ni kwamba nina moyo unaopenda hayo maneno. Shida si ati niliua, shida ni nina moyo ambao una uwezo wa kutenda hayo maneno. Shida si ati nilijaribu kulaghai, shida ni moyo wangu unapenda hayo maneno. Nisaidie moyo mpya Mungu wangu. Na ndio tunaona mwana wa Mungu akaja, akafa, akatimiza hiyo ahadi ya Mungu, akaitimiza. Na yeyote ambaye atamwangalia huyu Yesu leo, utagundua kweli umezaliwa upya. Amen. Nataka tuone ya kwamba hii ni ilani sasa, onyo kwa wale ambao wamemwona Yesu na hata nyinyi wale ambao hawajamuona Yesu. Ilani hii naomba ikuongoze kwake. Hata wale ambao wamemwona Yesu utagundua kwamba kuna zile tamaa mbaya ambazo zinapigana na wewe kila siku. Hizi tamaa mbaya tunazijua vipi? Utagundua kwamba hii ni tamaa ambayo umekuwa nayo muda mrefu. Mara mingi huwa hii ni tamaa umekuwa nayo muda mrefu sana, hadi wakati hata umepewa moyo mpya, hiyo tamaa inakuja ni kama iko na right kuishi hapo. Inakuja hapo inasema I have right here, niko na tenant right kwa hii moyo. Haikuji ikibeg, wanielewa? Inakuja ikiforce its way hapo, haikupei amani. Jitahadhari, tazama ugundue, tazama ugundue hizi tamaa. Utapata hii tamaa saa nyingine hata moyo wako kuna ile kisirisiri, it wants to give in. Unapigana nayo, lakini unapigana nayo moyo nusu nusu. Part of your heart ina wish kwana kwamba I wish I could have a license to do that. Wanielewa? Unagundua kwamba Yesu amekusafisha, lakini unasema is there just a way I can fit in uasherati in this new life? Is there a way I can fit in lying? Wanielewa? Roho yako kuna vile hata ikisoma Biblia chini ya maji inatafuta justification kutoka kwake nani? Mungu. Unatafuta Mungu akupe justification uendelee na hiyo dhambi. Amen. Utapata mara nyingi tena hii dhambi inakushinda mara kwa mara, inakuseduce and you give in. Uli give in last week, ukalia, ukalia, uka give in tena 2 weeks from now, kitu ambayo inaenda ikikushinda.
Utapata saa nyingine Mungu anasema wale ambao ni wateule wake huwa hawaachi wapotee, anawapea adhabu. Hata huyu Daudi alipotenda hii mambo na mke wa wenyewe alipata adhabu, mwana wake alikufa na alitolewa kutoka hiyo throne yake kwa miaka kadhaa. Mungu alimpa adhabu kali. Unafaa kusoma hiyo story. Utapata kwamba pengine hata wewe umepata adhabu kwa sababu ya hiyo tamaa mbaya, na unajua hiyo adhabu uliipata kwa sababu ya hiyo tamaa, na bado unaendelea. Umeadhibiwa na bado unazidi hadi unafika mahali unaanza kusahau ile neema umepewa, zile nguvu za Injili. Unaanza kurudi kama kuwa wale watu ambao hawajaokoka. Unaanza kujishtua na sheria, unaanza kutumia sheria kwa minajili ya kujishtua. Unafika ile mahali wewe unajua hivi ndio watu huwa wanatembea huko nje, wanasema oh, usipotembea hivi utaenda jehanamu. Kwa hivyo katika kupigana vita vyako na hii tamaa, umefika mahali kwamba lazima ujiambie, oh, nitaenda jehanamu, nitaenda jehanamu. Kwa hivyo let me not do it kwa sababu ya jehanamu, na si kwa sababu ya msala, si kwa sababu watu wa dunia tu. Amen. Hizo ni ishara inakuonyesha unafaa kujitahadhari sana na hiyo tamaa mbaya. Hiyo ni tamaa ambayo imekuweza. Hiyo ni tamaa ambayo inakuelekeza wapi? Inakuelekeza jehanamu. Na kama kuna, tumesema Paulo alitueleza vipi? Hii dhambi lazima upigane nayo. Kwa sababu kama upigani nayo, basi ujue kwamba dhambi inapigana na wewe. So Christian aliyezaliwa upya lazima apigane na dhambi on a daily basis. Kila siku, hata ukilala unafaa kujiuliza, nimepigana na dhambi leo ama dhambi imepigana na mimi? There is no middle way. Hakunanga neutral. Kama hukupigana na dhambi hiyo siku, hata wakati imetulia, hata wakati inajifanya ni kama haipo, tambua ya kwamba imepigana na wewe. Ina make advance. Hata ikijifanya haiko, hata ikijificha chini ya surface. Daily we must kill it. Daily. Tunaiua tukifanya nini? Kutumia neno la Mungu. Tunatumia neno la Mungu. Tunaomba Mungu, tunamlilia Mungu, tunasikiza yale mambo ambayo yanafundishwa na walimu wake. Kila siku una give yourself a reason to advance in the work of the gospel. Kila siku give yourself more reasons to keep getting closer to God. Kila siku keep getting happier and happier in who? In God. Because the moment you stop finding your happiness in God, you will find it in sin. Ile siku ambayo utagundua kwamba furaha yako imeacha kuwa katika msalaba, hakika imerudi katika dhambi. Hakunanga middle, hakunanga katikati. It is either you are fighting to get joy in Christ or sin is fighting you and now you are getting your joy from sin. Every day we fight. Kuwa kama Daudi. Mtazame hapa Daudi. Daudi anapogundua kwamba ana tamaa mbaya, analala? La hasha, anatamani kuokolewa. He has a longing. He has a longing to be saved. Kwa hivyo hata wewe, hata ukigundua ya kwamba una tamaa mbaya na imekuweza na ina nguvu na unaona kwamba hata nikipigana vita navyo vitakuwa vita vikali, itakuwa vita vikali for a long time, bado kuwe na yale matamanio ya kufanya nini? Ya kuokolewa. Long for it. Daudi anaita, he's longing for it. Anasema, oh Lord, save me. Give me a new heart. He's longing for it. Hata kama haijakuja, anatamani ikuje. Tamani, tamani ikuje. Kwa hivyo, kwa sababu kama hautatamani ikuje, utatamani mambo mengine. Long for it.
Unajichunga dhidi ya zile fursa za hiyo dhambi. Umeambiwa kwamba maumbile yako ni ya kidhambi. Umeambiwa kwamba maumbile yako yana ile mapenzi ya dhambi. Basi mbona wewe ugundue kwamba una weakness alafu uende kujipeleka katika ile hali ambayo hiyo weakness inaweza chukua? Tunapata watu hapo wanasema, oh, sisi tumeokolewa, sisi ni wazuri. Alafu unapata ati pastor ameenda kwa nyumba kumwombea mke wa wenyewe. Wamejifungia kwa nyumba kule, ati ameenda kumwombea. Hiyo sasa ni nini sasa? Na tunagundua ya kwamba wewe Mungu amekwambia maumbile yako ni ya kutenda dhambi. Umepata nguvu kutoka kwake Mungu. Amen. Amemwaga nguvu ili uweze kupigana na hiyo dhambi. Sasa nguvu ni kujiweka katika hiyo fursa ya kutenda dhambi. Unafanya nini? Unaiavoid. Kwa hivyo ukiona nikielekea hii njia nitapatana na temptation hapo hapo. Kusema ati oh, mimi nina Roho Mtakatifu, wacha tu niende. Utaanguka. Na unapoanguka, it will be whose fault? It will be your fault. Amen. Fursa za dhambi ukiziona unazihepa. That is part of fighting sin. Kukubali kwamba una moyo ambao unahitaji kuzaliwa upya. Na inasemekana kuna mahali Paulo anaambia watu, yule ambaye anafikiria amesimama ajitazame, kwa sababu ako katika hatari ya kufanya nini? Kuanguka. Yule ambaye anafikiria amesimama ajitahadhari, kwa sababu ako katika ile hali anaweza kuanguka. Hata uwe umeadvance aje katika hiyo vita vyako na dhambi, jitahadhari, jitahadhari na ujitahadhari sana. Tusikupate umejiweka katika hali ambayo unaweza pata temptation very easily. Utashangaa vile haraka sana utaanguka, kama huyu Simoni Petro. Huyu Simoni Petro ambaye alisema, Bwana siwezi kukukana. Within 2 minutes ashaanguka.
Naona madada wa Kikwetu wanavalia nywele.
Kuna story tunapewa katika mlango Agano la Kale.
Naona madada wa Kikwetu wanavalia nywele za rahisi.
Msaidizi wa mfalme Ben Hadadi ambaye alikuwa anaitwa Hazaeli.
Hiyo nywele ishanyolewa na
Ben Hadadi amekuwa mgonjwa, amemtuma Hazaeli kwenda kuona Elisha, nabii wa Mungu Elisha, kumuuliza ya kwamba je, nitapona? Elisha akamwambia, nenda akamwambie kwamba atapona, lakini wewe Hazaeli, wewe sasa utambue ya kwamba hatapona. Halafu akamtazama ya Hazaeli, akamtazama sana hadi Hazaeli akasikia kitu fulani, akafeel uncomfortable. Akamuuliza, nabii wa Mungu, mbona wanitazama hivyo? Nabii akaanza kulia, kwa mtu mbaya sana kwao. Hazaeli akasema, mimi nitende matendo kama hayo? Mimi? Hapana. Akamwambia, ni kwa sababu wewe ndio utakuwa mfalme baada yake Ben Hadadi. Hazaeli aliporudi kule kwa Ben Hadadi, alifanya nini? Alimwambia Ben Hadadi vile aliambiwa amwambie. Alimwambia, umeambiwa kwamba utapona. Lakini asubuhi iliyofuata Hazaeli alifanya nini? Alichukua kitambaa akakiweka kwa maji, akamuua Ben Hadadi. Akamuua Ben Hadadi. Huyu huyu ambaye alisema mimi nitende matendo kama haya, mimi, alipoambia kwamba wewe ndio utakuwa mfalme baada ya Ben Hadadi, akagundua ya kwamba hayo mambo yote yako ndani ya moyo wake. Kumbe hata hiyo kutabiriwa kufa kwake ilikuwa kwamba yeye ndio atamu.
Yeye ndiye atamuua Ben-Hadad. Usijidanganye. Kitabu kikikwambia wewe ni muovu, usijidanganye. Usiseme mimi, mimi. Kubali. Ona kwamba ni ukweli, ni ukweli. Ungama, pigana, lilia uokolewe, kwa sababu Mungu ni wingi wa rehema, atakuokoa. Hakuna yule ambaye atalilia rehema ambaye hatapewa. Lakini yule ambaye anajiona kwamba mimi nitende mambo kama haya, kama hiyo ndio attitude yako, utalilia rehema kweli? Hutalilia rehema, kwa sababu utaona ya kwamba una uwezo wa kupigana na dhambi, sivyo? Yule ambaye amegundua ukweli wa udhaifu wake pekee, yeye ana uwezo wa kulilia apewe neema. Na unakabiliana na hiyo dhambi mara tu inapoanza kujionyesha. Mara kwa mara, hata katika matembezi yetu ya Ukristo, dhambi inajionyesha onyesha, matamanio, tamaa mbaya zinakuja, fursa za kutenda dhambi zinakuja. Kuna wengine wanasema okay, wacha nifanye hadi hapa, hadi hii mahali, lakini sitapita hiki kiwa, sitapita hapo. La hasha. Mara mara tu wakati dhambi inaanza kujionyesha, hapo hapo tu ndio mahali unaanza vita, na vita vikali, si vita nusu nusu. Kwa sababu hii dhambi, aim ya dhambi si ati dhambi haikujangi ikisema wacha ni bebe huyu jamaa kidogo tu hadi tufike hapa. Aim ya dhambi ni kukupeleka all the way, all the way hadi jehanamu, hadi ukuwe entirely separated from God. Ndio dhambi itasema, twende basi, twende mbele kidogo kidogo. Let's go a little deeper into hell. Let's go a little deeper into hell. Ndio Paulo anasema hata hukumu ya Mungu, part of hukumu ya Mungu ni kuacha wenye dhambi waendelee katika njia zao. Hiyo ni part of kuhukumu, Mungu kuhukumu wenye dhambi. Katika watu kutenda dhambi, anawaacha katika njia zao, ili waone kwamba hii dhambi si ati inampeleka atulie tu hapo, inampeleka ndio impeleke mbali na mbali zaidi, away from God, away from God. Wewe ulikuwa unaona kwamba wivu kidogo kidogo si mbaya, lakini sasa haufurahii hata ukiona mwenzi wako amepata shilingi 10. Unapata biashara yako imekuwa kubwa sana, Mungu amekubariki, lakini yule ambaye alianzisha biashara juzi hata akapata customer 2, haufurahii, haufurahii. Unafika hapo unakuwa milionea kama Bill Gates, lakini hutaki kia mtu yoyote apate pesa. Unataka yote yote iwe yangu. Na hata katika kuwa na hayo mengi haufurahii. You want it all? You want it all. Ulikuwa unafikiria utazini kidogo kidogo tu na msichana mmoja. Sasa unalala na wasichana 7. Sasa hata unalala na wanaume. Sasa unabaka watoto wadogo. Ulikuwa umefikiri umeanza kidogo kidogo tu. Ulikuwa unafikiri unamdharau mama yako tu. Sasa unachukia familia yako yote. Hakuna hata binamu, hauna hata binamu ambaye ni rafiki yako. Na hauko tayari kuachana na mtu yeyote. Huwe umekuwa na bibi 7. Kila mara unapata bibi mnaachana. Unapata bibi unasema shida ni wao. Lakini umeshindwa. Umeshindwa kutolerate hata familia yako. Unajua watu tunaambiana kama ile familia ambayo umepewa na Mungu, ile familia ambayo Mungu amekupa, Umesema hawa wanani drain. Ndugu yako anahitaji pesa ya kupelekwa hospitali, unasema hii pesa nimeifanyia kazi sana, huyu anani drain. Hawa kila siku ati oh, apelekwe shule, oh, huyu sijui amekuwa mgonjwa, oh, huyu sijui nini. Unasema unachukia ile familia ambayo umepewa na Mungu. Utakuwa zuzu kufikiria ya kwamba kutakuwa na familia ambayo utatengeneza, ambayo utaipenda. Zile shida ya familia ambayo umepewa na Mungu ndio shida zile zile tu katika familia zote utakazounda. Hata uende uunde familia katika kazi, hata wale ambao wanajitanga sijui crime family, mafamilia za kutenda uhalifu. Tunajua organized crime, wale watu wanaojipanga ili kutenda uhalifu. Hata kule kule kuna shida za kifamilia. Kama hujajifunza, na hiyo nimeitumia kama extreme example, kama hujajifunza kutolerate watu wa familia yako, kama hujajifunza kuwapenda hata wakati wamekukosea, kama hujajifunza kuwapenda na kuwasamehe, utakuwa zuzu kufikiria ya kwamba utapata mtu kule nje ambaye utaweza kumfanyia hayo mambo. Amen. Na ndio maana katika sheria za Mungu kuna kule katika amri ya 5, honor your father and mother. Honor your father and mother. That is a commandment to show the holiness of God. Paulo kule anasema yule ambaye ha provide for his family members, especially the ones of his own household, ni mbaya hata kulika yule ambaye hajazaliwa upya. He's worse than an unbeliever. He's worse than an unbeliever. Yaani yule ambaye unachukia watu wa familia yako. He's worse than an unbeliever. I tell you today, if kama umekosana na ndugu yako, hata kama ni yeye alikukosea vipi, hata kama alikutusi, hata kama amejaribu kufanya nini na wewe, go try to make amends. Hata kama hatakubali, hata kama itaonekana ya kwamba things are beyond salvation, make amends, try, make an effort. Because those are the members of your own family. Those are the members of your own household. Hata kama alikuibia milioni 7, hata kama alimpiga mke wako, hata kama alikutusi ukiwa kazini, huyo ni ndugu yako. You will not learn how to be part of the house of Christ if you can't even be part of your own household. You will not learn how to tolerate your Christian brother when he sins. You will not know how to encourage him. You will not know how to tolerate him in his sin. You will not know how to rebuke him. Those are the members of your own house. Amen. Hata kama ni yeye amekukosea, wewe ndio unamjua Yesu. Hakika Yesu anasema yule ambaye amesamehewa ndio anaweza kuwa na uwezo wa kusamehe. Amen. Wacha tusimamie hapo leo. Natumai ya kwamba hili neno limezungumza katika roho yenu na kwamba Mungu atafungua roho yako kuona kwamba wokovu uko katika Yesu pekee. Na kama umeonyesha huo wokovu, kama umeona hiyo nuru, kama umeona huo mwangaza, na kuomba basi umwite huyo Yesu, umwite kama Bwana na Mwokozi wako, na kama hujabatizwa uhakikishe kwamba umebatizwa leo. Amen. Simame na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako siku ya leo. Tunakushukuru kwa mapenzi yako. Tunakushukuru kwa kuwa nasi hapa leo, hata katika kutupea hili neno lako Mungu wangu. Ee Roho wa Mungu, tunakushukuru kwa kuja na kutuwezesha ili kueneza hili neno, na tunaomba ya kwamba unazidi kuvuma kati ya wale wote ambao wamesikia mahubiri haya.
Tunaomba Mungu Baba, kwa machache au kwa mengi, wengi wamjue Yesu, na wote waliosikia haya maneno wamjue Yesu, kulingana na mapenzi yako, kulingana na rehema zako, Mungu wangu. Tumeona hapa leo Mungu Baba kwamba hii kwamba Mkristo anafaa kutubu. Mkristo anafaa kuwa mtu wa kutubu, na si siku moja. Daudi anasema kwamba hii dhambi yake ilikuwa mbele yake siku zake zote. Kila wakati dhambi yake ilikuwa mbele yake. Tunakuomba Mungu Baba, usitukubali tuwe watu wa kujifanya tumetubu siku moja na siku nyingine tushasahau huzuni ya uovu wetu. Tushasahau uovu wetu na uasi wetu, unavyokukejeli, unavyokudharau. Usituache Mungu Baba tukaushe mioyo yetu, tudharau njia zako, tuzidi kutembea mbali zaidi na wewe Mungu wangu. Usikubali tujielekeze sisi wenyewe kwenda jehanamu. Vile ulivyomwokoa mteule wako Daudi, ukamkamata na ukamrudisha kwako kutumia neno lako. Tunakuomba Mungu wangu, hili neno ambalo umelihubiri leo, tunakuomba kwamba ulitumie kumshika yule ambaye anaelekea jehanamu. Umshike, umshike na umwelekeze, umrudishe kwako. Na uzidi kutuongoza katika hii njia ya Kristo. Uzidi kutembea nasi katika hii njia ya Kristo. Uzidi kuwa nguvu zetu. Uzidi kuwa mwongozo wetu. Na hata Baba tunapotembea, umesema kwamba tukikuamini kuwa mwokozi wetu, hakika wewe ndio utatupa kila kitu Mungu wangu. Hata yale mahitaji yetu ya siku baada ya siku ni wewe ambaye utatupa. Kwa hivyo hata chakula cha kila siku ni wewe utatupa Mungu wangu. Hivyo ndio umezungumza Baba. Kwa hivyo tunakuomba Baba, Roho wako atembee hapa leo. Roho wako azidi kufungua mioyo ya watu kila siku. Hii huduma yetu ambayo tunaiendeleza Mungu Baba isiwe bure. Hata sisi watumishi wako tunapotenda dhambi Mungu Baba, tunajua ya kwamba unaweza kukinga hii huduma iwe na kazi Baba. Mungu Baba, tuonee huruma sisi watumishi wako. Tuonee huruma. Tusiwe sababu Mungu Baba ya adhabu yako kuelekezwa hata kwa wale wanaosikiza hili neno lako. Tunakuomba utuonee huruma sisi na wale wote ambao wanatusikia Mungu wako, Mungu wangu. Uzidi kutuongoza, utulete hapa, tuzidi kusikia neno lako. Tuzidi kukuamini, tuzidi kuwa pamoja na wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.